Kwanza tuwashukuru kwa mahudhurio mazuri. Tumekuja asubuhi hii nikiwa na Mheshimiwa Kungu ambaye ni mwenyekiti wa Namungo Sports Club ya Lindi kule Namungo au unaitwa Ruangwa. Mwaka jana tulikuwa ni sehemu ya wafadhili wa timu ile, na mwaka huu tumeamua kuendeleza yale mahusiano. Hivyo kwa kipindi hiki mpaka tutakavyomaliza msimu tutaendelea kuwa ni part sponsors. Tunaangalia uwezekano wa kuwa main sponsors. Hili tunazungumza sasa hivi, hatujafikia makubaliano ya mwisho, lakini SportPesa ingependa sana kuendelea na mahusiano ya kimichezo pamoja na klabu ya Namungo. Tumeona ushiriki wetu mwaka jana umekuwa ni sehemu ya mafanikio yao, kwa sababu sisi nasi tulikuwa ni wadhamini.
Kabisa.
Wamefanya vizuri katika Premier League, wanafanya vizuri katika mashindano ya Afrika ambayo ni mara kwanza kushiriki. Imetupa moyo mkubwa sana, na hili ambalo linafanyika na Namungo na SportPesa kama vile inafanyika na Simba Sports Club, inafanyika na Young Africans. SportPesa inafurahia sana mahusiano yake na timu ambazo tunazisponsor. Tuko na furaha sana na Simba Sports Club. Jana tulikuwa na mazungumzo, juzi tulikuwa na mazungumzo na CEO wa Simba, Babra alikuwepo, tumefanya naye mazungumzo. Tumeonyesha furaha yetu kwamba brand ya SportPesa imeweza kusimama vizuri, sio tu Tanzania lakini Afrika. Halikadhalika tuko na furaha vile vile na maendeleo ya timu ya Young Africans ambayo kwa kipindi hiki wanaongoza ligi ya Premier. Kwetu sisi pia ni furaha kwa sababu sisi ni main sponsors wa Young Africans. Hali kadhalika nimewaeleza furaha yetu juu ya Namungo. Sasa hivi kwenye Premier League wana viporo vingi na naamini wakivicheza vile Namungo itapanda zaidi. Kwa sababu imekuwa ni tishio vile vile katika mechi za Afrika. Sasa kwangu na SportPesa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunasaidia mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa kuwa na timu tatu si mzaha, ni jambo kubwa sana. Hivyo uwepo wa mwenyekiti mheshimiwa hapa leo kuja kusain mkataba wa msimu huu kwetu sisi ni faraja na ni furaha kubwa sana kuendeleza mahusiano yale, na kama nilivyoeleza SportPesa ipo kwa minajili ya mpira wa Tanzania, na hata sisi wenyewe binafsi na mheshimiwa hapa, bahati nzuri yuko katika kamati ile inahusiana na mambo ya michezo.
Yes.
Tumezungumza pamoja kwamba tuna ajenda ya jinsi gani kwenye shughuli zetu za kibunge sasa. Tuna ajenda kuhakikisha kwamba tunasaidia mpira wa miguu kadiri pale ambavyo tutakavyoweza. Hivyo mimi kwa upande wangu wa SportPesa tunachukua hatua hizo kuhakikisha kwamba tunaendelea na mahusiano mazuri na Simba Sports Club, tunaendelea mahusiano mazuri na Young Africans, tunaendelea mahusiano mazuri na Namungo. Ni timu ambazo tunaamini kabisa uwepo wao ndani ya Premier League utachangamsha zaidi, hasa upande wa local talents. Vijana wetu hawa wa Kitanzania wapate nafasi ya kuweza kucheza mpira ili waweze kuja kutengenezea timu ya taifa vizuri sana. Hivyo asubuhi hii tutafanya kazi ya kusign, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Jamani, habari ya asubuhi.
Njema sana.
Kwa majina naitwa Hassan Zidadu Kungu, mwenyekiti wa Namungo Football Club. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusaini mkataba wa msimu huu tulionao wa ligi yetu ya Tanzania pamoja na kampuni kubwa ya SportPesa. Na mimi kwanza tu niseme kwamba tunaishukuru sana kampuni ya SportPesa kwa sababu Mafanikio haya makubwa tuliyoyapata basi yamechagizwa na SportPesa kwa sababu tumeweza kufanya vizuri kwenye ligi kwa msimu ule tulioanza, na kama mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, wakati tunasaini mkataba kwa msimu uliokwisha nilisema kabisa kwamba tutajitahidi kufanya vizuri ili tuweze kuivutia SportPesa iendelee kutudhamini. Kwa hiyo tulifanya vizuri, tulimaliza msimu tukiwa na nafasi ya 4 katika ligi yetu ya Tanzania, lakini pia tumepata bahati ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndo tunaona ni sababu ya kampuni hii ya SportPesa kupitia Mheshimiwa Abbas Tarimba wameendelea kutudhamini tena. Kwa hiyo msimu huu ndo tutasaini leo mkataba mwingine kwa ajili ya msimu huu, lakini pia kama nilivyosema msimu uliopita na msimu huu naweza kusema tena tutajitahidi kufanya vizuri sana tena, hasa hasa katika kombe la shirikisho, ili mradi sasa tuweze kuishawishi vizuri hii kampuni ya SportPesa ili iweze sasa waweze kuwa ni wadhamini wetu wakuu sasa. Manake msimu ule uliopita na msimu huu main sponsors wetu ni Vodacom, lakini kwa sasa tuko na mazungumzo ya karibu sana ili kuweza kuwa wadhamini wetu wakuu wawe SportPesa. Kwa hiyo tunakushukuru sana mkurugenzi pamoja na kampuni nzima ya SportPesa. Tumefanikiwa kutokana na udhamini wenu, lakini pia tumefanikiwa kutokana na ushauri, kwa sababu ni kampuni ambayo inaweza kuwa ni chachu katika ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu wanao uwezo wa kudhamini, lakini pia hata pale wanapokuona haupo sawa wanaweza kushauri mambo mawili matatu ambayo yanaweza akaleta tija katika club. Kwa hiyo all in all niseme tu mafanikio yote tuliyoyapata yanatokana na SportPesa pamoja na wadhamini wengine, lakini niseme katika mazungumzo yetu ambayo yanaendelea kwenda kuwa SportPesa ndo wadhamini wetu wakubwa, na muomba Mwenyezi Mungu pamoja na crew nzima ya SportPesa pamoja na sisi pia wana Namungo, basi yaende sawa sawa na hatimaye msimu ujao tuwe kifua mbele, tukiwa kama tunadhaminiwa na SportPesa.